Aligundua kuwa mume wake ana mwanamke mwingine. Kibaya zaidi, huyo mwanamke mwingine ni rafiki yake wa karibu sana. Mume wake alizaa na rafiki yake wa karibu. Mama mkwe wake alijua kila kitu ila alimficha. Mwanamke alipogundua ukweli wote alilia kichizi. Akaona haina haja ya kuendelea kuishi hapa duniani. Alimpiga rafiki yake vibao kama vyote. Alimchukia sana mama mkwe wake. Mama mkwe wake aliwasha TV akamwomba angalie video. Alichokiona kwenye TV kikampagawisha zaidi. Siku ya kwanza anakutana na mume wake alikuwa mtaani akiwa kama kipofu. Mume wake akamgonga akaanguka chini. Jamaa akamuinua kwa kono lake la kulia na kushoto akamwomba msamaha akasema samahani nilikuwa naongea na simu. Binti alivyoinuka hakusema kitu chochote, akaendelea na safari yake. Siku chache zikapita, Junction akamwona tena yule binti, lakini safari hii anaigiza kama mlemavu. Junction alimaindi kichizi akajua huyu dem ni tapeli, akamkimbilia kwa ajili ya kwenda kuongea naye. Junction alienda kuongea na yule dem kwa kumfokea sana. Kwa nini mwanamke mzuri kama wewe unafanya utapeli? Dada akajibu, mimi ni mchoraji wa picha za kifikra kwa ajili ya walemavu. Maisha yangu hayakuhusu. Malumbano ya barabarani yalikuwa ni chanzo cha hao wawili kufahamiana zaidi. Huyu jamaa anaitwa Junction ni mwandishi wa vitabu na Dexy ni mwanasaikolojia mchoraji. Siku hiyo walipiga stori nyingi sana, wakawa marafiki wa karibu. Baada ya kukutana mara kadhaa na kujuana kiundani zaidi, wakaanzisha mahusiano ya kimapenzi. Miaka kadhaa ikapita, wakafunga ndoa. Waliishi maisha ya furaha sana. Maisha yao ya furaha hayakudumu kwa muda mrefu. Siku moja wakiwa wanaelekea kwenye misele yao ya kila siku, walipata bonge moja la ajali. Ajali mbaya ya gari ilisababisha Dexy apoteze kumbukumbu. Dexy alirejea kwenye hali yake ya kawaida, lakini bado alikuwa hakumbuki baadhi ya vitu. Baada ya siku kadhaa kupita, Dexy aligundua kuna vitu haviko sawa kwenye familia yake. Mume wake huwa anaondoka usiku wa manane na anarudi asubuhi sana. Mama mkwe wake ana mawenge sana, ni kama kuna kitu anamficha. Dexy aliamua kuchukulia vitu poa kwa kuwa hali yake ilikuwa bado haijatengemaa kutokana na ile ajali ya gari. Hiki ndo kitu ambacho mume wa Dexy alikuwa anamficha mke wake. Mume wake huwa anaendesha gari kwenda kumchukua rafiki wa karibu wa Dexy pamoja na watoto wake. Jamaa alikuwa anawajali watoto wa rafiki yake Dexy kama watoto wake. Walikuwa wanaongozana barabarani kama mke na mume. Dexy alikuwa anahisi kama anatengwa sana na mume wake, lakini hakutaka kumwambia mume wake kitu chochote. Alijua anajisikia mpweke kwa sababu hana mtoto. Mume wangu, naomba tuzae mtoto. Mume wake hakujibu kitu chochote, alimwangalia mke wake akaendelea kula. Kesho yake asubuhi mume wake akamwambia anasafiri kikazi. Baada ya dakika chache akarudi haraka haraka akasema amesahau mashine ya kunyolea ndevu, hii hapa. Akarudi tena akasema amesahau kubeba vifaa vya kazi. Dexy alishangaa kuona huyu jamaa anarudi ndani mara nyingi nyingi sana, anasahau sahau sana vitu leo. Kabla hajaondoka alisema kitu ambacho kilimshtua sana Dexy. Nakupenda sana. Kuna kitu hakiko sawa, mbona ananiambia ananipenda? Anaenda kunichiti nini? Dexy aliamini kwamba hii ni safari ya kawaida kama safari nyingine za mumewe. Hakujua kuwa mumewe anaenda kufa. Alipouona mwili wa marehemu mume wake aliishiwa pawa akalia kichizi. Dexy hakutaka kuamini kama mume wake amefariki, aitaka iwe ndoto. Kwenye siku ya mazishi ya Junction, mama yake alilia sana. Dexy hakutoa chozi hata moja, machozi yake yote yalikuwa yameisha. Siku ya mazishi, kwa mbali kuna mwanamke alikuwa anaonekana analia kwa uchungu akiwa na katoto kadogo. Aliyekuwa analia ni rafiki wa karibu wa Dexy. Dexy hakuweza kumtambua rafiki yake kwa sababu alikuwa na huzuni sana. Usiku Dexy alikosa usingizi, alikaa peke yake kwenye chumba chenye mwanga mdogo. Alikuwa anasoma taarifa za polisi kuhusiana na kifo cha mume wake. Alikuwa anataka kujua chanzo halisi cha ajali ya mume wake. Alishtuka alipogundua kuwa kilichopelekea ajali ya mume wake ni kuendesha gari kwa spidi. Kuna kitu hakiko sawa, kwa ninavyomjua mume wangu hawezi kuendesha gari kwa spidi. Kesho yake alienda kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kupata maelezo zaidi kuhusiana na chanzo cha kifo cha mume wake. Kaoneshwa video ya mwenendo wa mume wake alivyokuwa anaendesha gari kabla hajapata ajali. Mume wake alikuwa anaendesha gari kwa kuyumbayumba sana. Inawezekana mmeo aliugua ghafla, ndio maana alianza kuyumbayumba na hatimaye akapata ajali. Dexy alikuwa hakubaliani na maelezo ya polisi. Akapigiwa simu kutoka benki. Benki wakamwambia mme wake ameacha deni kubwa sana, inabidi mke wake afanye haraka sana kulilipa hilo deni. Dexy aliishiwa pawa, akaanza kupitia email iliyotumwa na benki. Akagundua mme wake ametumia yuan milioni 6.5 mwezi uliopita. Miamala miwili ya milioni 3 3 iliyofanywa na mme wake ilimfanya Dexy ya mind sana. Endesha gari kwa spidi hadi kwenye hoteli ambayo mme wake amekuwa akitumia pesa nyingi sana. Meneja akasema hoteli yao imempoteza mteja wao mkubwa. Jangshuo alikuwa anakuja hapa mara kwa mara. Mke akagundua nje ya hiki chumba kuna klabu. Akakumbuka mme wake amewahi kumiliki kiberiti chenye jina kama la hii klabu. Akajaribu kumuuliza waiter kuhusiana na marehemu mume wake. Waiter akawa anamkwepa, akamwambia yuko bize sana, yuko bize sana na kazi. Waiter akajifanya wateja wanaokuja hapa ni wengi, hawezi kumjua kila mtu. Dexy akamfuata meneja wa hoteli tena kwa ajili ya kumuuliza maswali mengine. Meneja alifichaficha, baadaye akaamua mchane Dexy ukweli. Kiukweli mume wako huwa anakuja hapa kwa ajili ya kutumia madawa ya kulevya. Huwa ananunua madawa ya kulevya klabu iliyopo jirani hapo, akishanunua anakuja anayatumia kwenye hiki chumba. Akili ya Dexy ilikataa kabisa kuamini kwamba mume wake na upole wake wote ule alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Alipofika nyumbani alianza kukagua kila kitu cha mume wake. Alikutana na picha ya katoto kadogo kwenye notebook ya mume wake. Akaiangalia ile picha, kale katoto kanafanana na mume wake kila kitu. Akagundua kuwa kuna vitu kibao mume wake alikuwa anamficha. Kesho yake asubuhi alienda benki akawaomba wamprintie historia ya miamala yote iliyowahi kufanywa na marehemu mume wake. Kuna jina moja kwenye muamala lilikuwa linajirudia rudia sana. Hii studio ya uchoraji ya watoto ni kitu gani? Mbona mume wangu anatuma hela hapa kila mwezi?
Akaenda kuichunguza hiyo studio mtandaoni. Akagundua ile picha ya katoto kadogo aliyokuwa anaiangalia ilipigwa kwenye hii studio. Alijitahidi kuidanganya nafsi yake kwamba huyu mtoto sio mtoto wa mume wake, haiwezekani. Dex alishindwa kulala usiku mzima. Kesho yake asubuhi akaenda moja kwa moja hadi kwenye ile studio. Alipogeuka nyuma hakuamini alichokiona. Mmiliki wa hii studio ni rafiki yake wa karibu sana. Unafanya nini hapa? Niambie unafanya nini hapa? Rafiki yake wa karibu akaanza kulia. Usikasirike, naomba nikuelezee kila kitu. Ghafla mama mkwe wake akaingia akiwa amekabeba kale katoto. Dex akapagawa, akaanza kulia huku anapiga makelele. Usaliti aliofanyiwa na watu watatu wa karibu zaidi kwenye maisha yake ulisababisha apagawe sana. Wakati ameinama chini analia kwa uchungu, mama mkwe wake akaplay video ambayo ilimfanya aanze kupata kauelewa kidogo. Video ilikuwa inamhusu Dexy na mme wake. Hizi ni video ambazo mme wake alizirekodi kabla hajafariki. Video ilikuwa inamuonyesha Dexy na rafiki yake wa karibu, wote wameshika tutoto tudogo. Baadhi ya kumbukumbu alizozipoteza zikaanza kurudi kidogo kidogo. Alipata maumivu makali ya kichwa, akaanguka chini, akazimia. Alipokuwa anapelekwa hospitali, kumbukumbu zake zote zilizopotea zikawa zinarudi kidogo kidogo. Kumbe bana, mambo hayako kama Dexy anavyofikiria. Baada ya yeye na mume wake kufunga ndoa, walipata watoto mapacha. Yeye, mume wake na watoto wao mapacha walivyokuwa wanasafiri, waligongana uso kwa uso na lori. Ajali hii mbaya ya gari ilisababisha mtoto mmoja katika wale mapacha alifariki. Dexy akapoteza kumbukumbu ya baadhi ya matukio. Mke wako atapoteza baadhi ya kumbukumbu. Kutokana na maumivu makubwa aliyoyapata, ubongo wa mke wako umeamua kufuta baadhi ya matukio ili kulinda mwili wake dhidi ya maumivu makali. Daktari alimwambia mshikaji, mke wako hatakumbuka chochote kuhusu hawa watoto. Ili kumlinda mke wake asipate maumivu zaidi, Jangshuo alikuja na hili wazo. Akakubaliana na mama yake, wakapeleka katoto kwa rafiki yake kipenzi ili akalee. Walipambana sana kumfanya Dexy asijue chochote kuhusiana na uwepo wa kale katoto. Walihofia Dexy akijua kwamba amepoteza mtoto mmoja na amebaki na mtoto mwingine anaweza kupata maumivu makali akafa. Jangshuo akaondoa midoli yote ya kuchezea watoto kwenye nyumba yake. Akabandua picha zote za kitoto zilizokuwa ukutani. Walipanga kuyaficha haya mambo hadi pale ambapo hali ya Dexy ya kiafya itatengamaa, ndo atakuja kumweleza ukweli wote. Dexy alipopata nafuu kidogo, rafiki wa mume wake alimletea kitabu ambacho mume wake alikuwa anakiandika hajakimaliza bado. Kilichoandikwa kwenye kile kitabu kilimfanya Dexy alie sana, alilia kichizi. Siku aliyopata ajali ya gari, Jangshuo hakuumia hata kidogo. Madaktari walivyomfanyia vipimo zaidi, waligundua kwamba ameathirika, ana kansa ya kibofu. Vigumu sana kumgundua mgonjwa wa aina hii ya kansa mwanzoni. Kansa hii ikikomaa huwa inaleta maumivu makali sana mwilini. Kila mume wake alikisikia maumivu makali, alikuwa anaenda kwenye hii hoteli kwa ajili ya kupata madawa ya kulevya ya kutuliza maumivu. Kila alipofanikiwa kuyatuliza maumivu, alianza kufanya kazi ya kukiandika kitabu. Alijua ana siku chache sana za kuishi, kwa hiyo alipambana kumaliza kitabu ili familia yake isiteseke sana atakapokufa. Alipomaliza kukisoma kitabu alilia sana, akagundua kwamba mume wake hakuwa mtu mbaya. Aliporuhusiwa kutoka hospitali, mama mkwe wake, rafiki yake na katoto kake walikuja kumpokea. Katoto kakamwita mama mama, kakaenda kumkumbatia. Kumbato la katoto kake liliondoa maumivu yote aliyokuwa anajisikia. Baada ya miezi kadhaa maumivu yake yote yakapotea. Siku moja baada ya kumpeleka mtoto wake chekechea, alipigiwa simu na polisi. Polisi walimwambia miaka mingi sana imepita, kesi ya mume wako imeshafungwa, tunajiandaa kuchoma moto ushahidi wote. Kuna hii video iliyorekodiwa ndani ya gari ya mume wako, naomba uje uichukue hapa kituoni. Akaiweka ile video kwenye kompyuta akaanza kuitazama. Video hii ilirekodiwa siku ambayo mume wake alimwaga kuwa anasafiri kikazi. Siku hii Jangshuo alikuwa anafanya makusudi kurudi ndani kujifanya amesahau vitu ili amuone mke wake tena na tena. Alitamani sana aendelee kuiona sura ya mke wake. Vitu vyote alivyokuwa anavifuata ndani alikuwa amevisahau kwa makusudi. Japokuwa siku hiyo alimwaga mke wake akiwa na tabasamu pana, kwa ndani alikuwa anajisikia maumivu makali sana. Hakutaka kabisa mke wake ashuhudie akiwa na maumivu kiasi kile. Akajikokota mdogo mdogo hadi kwenye gari, akaanza safari ya kuelekea kwenye ile hoteli. Anatumaini mke wake ataishi maisha ya afya njema. Mke wake alivyomaliza kutazama video alilia kichizi, michozi kama yote.
Nisamehe sana mume wangu, nilikuwa najua unanichiti, kumbe ulikuwa unanipenda. I love you so much. Mume wangu, sitakusahau daima. Nitahakikisha namlea mtoto wetu kwenye maadili mema na kumwambia wema uliotutendea. I love you so much, RIP mume wangu.
Mstatili wetu ndo unaisha hivyo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna movie ya huyu mshikaji ambaye alifanikiwa kutembea na wadada wawili kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Wanataka kujua jamaa aliwezaje wezaje. Movie nzima iko hapo chini. Hapo chini kuna movie ambayo inahusiana na huyu dada ambaye alimtuma rafiki yake wa karibu, BFF wake mwenye msambwanda, mwenye bonge moja la mshepu, akamtege mume wake ili ampime kama mume wake anampenda kweli au la. Story nzima iko hapo chini. Utataka kujua nini kilimpata huyo dada, story nzima iko hapo chini. Hapo chini pia kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye anapendwa.
Na binti mwenye pepo la ngono. Wanataka kujua huyo mchungaji alitoboa au la, story nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix TZ hadi hapa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usishare, usicomment, usisubscribe, usilike. Simu ni ya kwako na bando ni la kwako, sikupangiwi cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo. Ni kitu gani kipunguzwe, ni kitu gani kiongezwe kwenye hii channel yetu ili iendelee kukua zaidi. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili na mimi nitapita nayo bila kwikwi, bila hiana, bila chuki, bila ndendele. Hii ni FredFlix TZ, endelea kubaki HAPA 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 FredFlix TZ. Na muombea huyo aliyekupa password za wifi asibadilishe password ili uendelee kuenjoy mavitu mazuri makali kama haya, na pia naiombea simu yako hiyo inakaa na chaji sana ili uendelee kuangalia vitu vikali kama hivi. Peace be with ya, Moko love ya.